Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maashira almuslimin, wapenzi watizamaji, katika halaka hii yetu ya murajaa wa Nahjul Ghanna Alislamia, tukiwa tuendelea na somo la Taarikhul Kauni la faslu rabi ama ya faslu rabi, tukiwa leo tutasoma na kujikumbusha mlango wa al-asrul hajariyu, zama za kijiwe. Al-asrul hajariyu, zama za kijiwe, kizungu wanasema the Stone Age. Sumia hadha al-asru bihadha lismi, zimeitwa hizi zama kwa jina hili la zama za jiwe. Na wakati wasoma bihadha lismi, hamza hutoitamka, utapita bihadha lismi. Lianna al-insana fihi, kwa ya kuwa mwanadamu katika hizi zama za jiwe ama za kijiwe, kana la yaarifu alhadida, alikuwa hajui chuma ni nini. Bal kana yastamilu alhajara wa nahwahu, bali alikuwa mwanadamu akitumia jiwe na mfano wake. Kana alinsanu alawalu la malbasa lahu ghaira aljuludi. Kana alinsanu alawalu, alikuwa mwanadamu wa mwanzo, la malbasa lahu, hana jinsi ya mavazi, ghaira aljuludi, isipokuwa ngozi. Alikuwa zamani watu wakivaa ngozi. Wakana yaskunu algharati, na alikuwa akiketi katika mapango. Ghar, gharatun ni jamii ya ghar, ambayo vile vile ghar ni pango dogo. Walkuhufa, na wakiketi katika mapango makubwa. Kafun ni pango na gharun ni pango. Tofauti, kafun ni pango kubwa, gharun ni pango la kiasi, na imekuja yote mawili katika Qur'anul Karim. Idha kharajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar waliingia katika ghar, pango, lakini lilikuwa ni kiasi le pango. Na ikaja pia katika Qur'ani, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, Suratul Kahf. Lakini ile Suratul Kahfi, lile kafi ni pango kubwa lililoingia watu takriban ni saba na jibwa, watu sita na jibwa ama watu watano na jibwa. Kwa hivyo lilikuwa kwa ufupi katika kuelezwa kafi ni pango lenye kuweza kuingia watu zaidi ya watano. Hiyo ndio tofauti, lakini yote ni mapango na kizungu yote itwa cave. Wakana al-insanu al-awwalu la khibrata lahu binnari aslan, na alikuwa mwanadamu wa mwanzo la khibrata lahu, hana jinsi ya uvumbuzi kwake yeye, ama hana jinsi ya uvumbuzi hutosha pia. Binari, hana uvumbuzi wa moto aslan, asilani, yani kabisa hajui kitu chaitwa moto. Bal kana yakulu minathimari walfawakihi, bali alikuwa akila athimar, matunda ambayo yanaketi muda mrefu, walfawakihi, na matunda ambayo yanaketi muda mfupi. Athimar ni matunda kama tende, kama zabibu, na fawakiha ni matunda kama maembe, ndizi, kizungu zaitwa fruit. Waluhumi niati, na wakila pia nyama mbichi. Wakad wujida Baadhi alati allati kana yastamiluha alinsanu fi lasri alhajariyi, na hakika zimepatikana baadhi ya zana ama vifaa ambavyo alikuwa akivitumia mwanadamu katika zama za kijiwe, katika zile tabii ya za zamani ilikuwa chini zikioneshwa zile baadhi ya ala ambazo binadamu alikuwa akitumia katika tabii iliyoandikwa na miongoni mwa mashekhe zetu Ustadh Muhammad Ali Athman Bute, zile tabii za zamani za Faslul Khamis, Faslul Rabi ziko, ama ndugu yake pia almarhum Ustadh Said Ali Athman Bute. Hawa ndio walikuwa ni makhatati wakati huo walioweza kuandika vitabu vya Al-Ghannaul Islamia. Kwa hivyo katika vile vitabu utaona ziko picha ya sampuli ya mawe ambayo yalikuwa yakitumika. Mwenyezi Mungu awabariki na walokufa awarehemu, na kazi zao walizozifanya ziwe zitawatilia nuru katika makaburi yao. Insha Allah hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.